Timotheo Paul Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini. Endelea mheshimiwa, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa niaba ya wananchi wa Korogwe, naomba swali langu namba 44 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Shamba la Mwakinyumbi Estate lilimilikishwa kwa barua ya toleo kwa miaka 99 na barua ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 89 kwa matumizi ya kilimo. Mmiliki alipewa masharti ya umiliki kwa mujibu wa sheria za ardhi. Miongoni mwa masharti hayo ni uendelezaji wa shamba na ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kila mwaka. Mheshimiwa Spika, ukaguzi uliofanyika uwandani umebaini kuwa shamba hilo limetelekezwa na hakuna uendelezaji wowote uliofanyika, na kwa sasa shamba hilo linadaiwa kiasi cha shilingi milioni 174.73 ikiwa ni kodi pamoja na malimbikizo kwa muda wa miaka 17 kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka huu 2021. Kutokana na hali hiyo, serikali ilianza kuchukua hatua za kisheria za kubatilisha miliki ya shamba husika kwa kutuma ilani ya kusudio la ubatilisho wa miliki kwa siku 90. Mmiliki hakuwasilisha utetezi wowote juu ya ilani ya ubatilisho aliyotumia kufuatia uvunjaji wa masharti kama ilivyoainishwa katika barua yake ya toleo. Hivyo serikali kwa sasa inaendelea na hatua za ubatilisho. Hatua zilizobaki, mimi naandika barua kwa Mheshimiwa Rais kumshauri shamba hilo afute. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ufutaji wa mashamba yaliyotelekezwa nchini ni zoezi endelevu kwa mujibu wa sheria, ikiwa na lengo la kulinda maslahi mapana ya taifa, wananchi na wawekezaji. Hatua hii inapunguza migogoro ya matumizi ya ardhi ambayo imekuwa ikijitokeza katika maeneo mbalimbali nchini.
Mheshimiwa Mzava, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru pamoja na majibu mazuri sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, jambo hili limekuwa ni la muda mrefu sana na Mheshimiwa Waziri atakuwa shahidi wa jambo hilo. Pamoja na ahadi nzuri uliyotoa Mheshimiwa Waziri, ningependa kujua uko tayari baada ya bunge hili uongozane na mimi kwenda kuwazungumza na wananchi wa Hale, uwape matumaini ya kuharakisha jambo hili ili wapate ardhi kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kilimo. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wilaya ya Korogwe sehemu kubwa ya ardhi yake ni mashamba makubwa ya wawekezaji wa chai na wawekezaji wa mkonge, na maendelezo yake hayaridhishi sana, na jambo hili limefanya wananchi wetu kukosa maeneo ya kufanya shughuli za kilimo, haswa vijana ambao wamekosa maeneo ya kujiajiri. Je, serikali iko tayari kukaa pamoja na wawekezaji hawa, pamoja na umuhimu wa wawekezaji wao kwenye maeneo haya, lakini tufanye mazungumzo ya kuona namna gani ya kumega maeneo kwa ajili ya kuwapa vijiji ili wananchi wapate sehemu ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo swala la kilimo?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Mzava, mbunge kijana machachari wa Korogwe, kama ifuatavyo. La kwanza, kwenda, ana uzoefu, anajua akiniita naenda, tulishaenda na nitakuja na huko na nitafanya yale ambayo tulifanya sehemu nyingine ambazo ulinipeleka. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi, Mheshimiwa Mzava akinihitaji kwangu mimi ni agizo na kwenda tu. Na waheshimiwa wabunge wote, kama kuna matatizo kama haya mkiniambia ndio inanisaidia kupata kazi, maana msiponiambia, mkinituma ndio napata uhalali wa kuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mzava nitakuja. La pili, ni kweli una mashamba mengi, na ni kweli kwamba kwenye mashamba mengi najua wakati ule wenye mashamba wanapomiliki, hasa kanda hii ya kaskazini, wananchi walikuwa wachache. Sasa wananchi wameongezeka sana. Kwa hiyo nataka ukitoka hapa muulize Mheshimiwa mbunge wa Same hapa, Mama Kilango, akufundishe namna alivyofanya, na mpaka na mimi nikaenda kule na moja ya shamba wananchi wakarudishiwa ekari 300. Kwa hiyo uwezekano huo upo kwa sababu mifano tunayo. Tutakaa na wenye mashamba Wanajua kabisa wanataka kuishi vizuri na majirani yao, hawakatai. Sasa wewe niorodheshee hao wenye mashamba ni watu gani, alafu tupange ratiba tuzungumze nao. Wanajua hali halisi na wenyewe wanataka kuishi vizuri na wananchi wanaowazunguka. Kwa hilo tutafanya. Nakushukuru sana.